Sijue hata namna ya,
By trying to greet you in Swahili.
lakini nitajaribu kusalimia kwa lugha ya Kiswahili.
Hallelujah. So let me stick to what I know
Acha niseme kile ninachokijua.
and leave what you know to you.
Kwa hiyo acha yale unayoyajua yabakie ni yako.
Hallelujah. You can take your seats in the presence of God.
Mnaweza mkaketi katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah. It's an honor for me to be here,
Ni heshima kubwa sana kwangu mimi kuwepo hapa,
and I'm so grateful
na hakika ninashukuru sana.
to God
Ninamshukuru sana Mungu.
and to Apostle Gimbi,
Namshukuru pia Mtume Gimbi
his lovely wife,
na mke wake mpendwa,
the leadership of the church,
viongozi wote wa kanisa
the bishop who has received me just now,
na maaskofu walionipokea hapa,
his lovely wife,
pamoja pia na mke wake na askofu,
and to the church at large in Tanzania, Arusha.
na kanisa lote kwa ujumla lililoko hapa Arusha, Tanzania.
Let me tell you, it is one thing
Naomba nikwambie ni kitu kimoja,
to be welcomed,
ni kitu kimoja kukaribishwa,
and it's another thing
na ni kitu kingine,
to feel welcomed.
kujisikia umekaribishwa.
I so feel welcomed.
Na ninajisikia kweli nimekaribishwa.
Hallelujah. Praise God.
Atukuzwe Mungu.
Allow me, as my first time to speak, to teach and build up something
Niruhusu kwa mara ya kwanza kuongea, kufundisha na kujenga kitu,
so that I may make this announcement that tomorrow let's come not with suits,
nitapenda kutoa tangazo hili ya kwamba kesho kama again, sorry.
because we'll be working right here.
Kwamba kesho tusije tumevalia suti kwa sababu tutakuwa na kazi hapa.
Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. As I was saying, it is, you can get into the family and say, they say, you are welcome.
Kama nilivyosema ya kwamba unaweza ukafika kwenye familia fulani wakakwambia karibu,
As I said, it is another thing to feel welcome.
lakini kama nilivyosema kujisikia umekaribishwa ni jambo lingine.
I feel welcome in Tanzania.
Najisikia kukaribishwa Tanzania.
Let me say this, saints.
Naomba niseme hivi,
Africa is in labor. Africa is in labor.
Afrika
It's travailing.
iko katika
It's about to give birth.
Afrika iko katika utungu wa kuzaa, wa kujifungua.
Africa is in labor.
Afrika iko katika utungu.
And it's long Africa has been expecting.
Yes, come up again, sorry.
It's long Africa has been expecting or pregnant.
Na ni matazamio, Afrika imekuwa ikitazamia hiyo kwa muda mrefu,
The pregnancy came with ideas
na mimba hiyo ni kuhusiana na mawazo
which our forefathers had.
ambayo baba zetu walikuwa nayo.
When they Nelson Mandelas, the Julius Nyerere, the
Wakati Nelson Mandela na
Nkrumah, the Moses Samora Machel, all these fathers
Nelson Mandela, Julius Kambarage Nyerere, akina Moses, baba zetu hawa wote
had an idea of Africa being one.
walikuwa na ndoto ya Afrika kuwa moja.
That was a pregnancy, that was a seed planted into their hearts.
Kwa hiyo hiyo ni mbegu iliyokuwa imepandwa katika mioyo yao,
And that pregnancy is long overdue.
na mimba hiyo imechukua muda mrefu sana,
It has to be given birth.
na inatakiwa kuzaliwa,
And it's about time
na ni wakati sahihi wa mimba hiyo kuzaliwa.
we realize what they saw.
Kwa hiyo tunaona sasa kile walichokuwa wanakiona kipindi hicho.
For them, it was like a promise
Kwa hiyo kwa wao ilikuwa kama ahadi ambayo hawakuiona.
which they never realized. They never realized it.
Hawakuiona hiyo ahadi.
We laid them to rest
Lakini tuliwapeleka kupumzika.
before Africa is one.
Walifariki hata kabla Afrika haijawa kitu kimoja.
And now,
Na sasa
when the mother is about to give birth,
unajua, mama anapokaribia kujifungua
there is pain.
kunakuwa na uchungu mkali,
There is loud cry,
kunakuwa na kilio kikubwa, kunakuwa na ile kujisikia vibaya.
screaming. That's what is happening in Africa.
Na hicho ndicho kinachotokea hapa Afrika.
If you see protests
Unapoona maandamano hapo Kenya, Tanzania pia, Afrika Kusini, hapo Rwanda, Kongo kule,
in Kenya, in Tanzania, in South Africa, in Rwanda, in Congo, it is labor pain
hiyo ni utungu wa mimba wa kitu,
of something big that God has for Africa.
wa kitu ambacho Mungu anacho kwa ajili ya Afrika.
And as a church,
Na kama kanisa
we need to realize our space.
tunapaswa kutambua, tunapaswa kutambua
We need to get the corner where we can help to push God's agenda
na tunapaswa kupata mahali tunapoweza kusukuma hiyo ajenda ya Mungu hapa duniani.
here on earth. Hallelujah. We are here for supernatural encounter.
Tuko hapa kwa ajili ya nguvu ya kiungu.
I said today, let me teach and lay the foundation so that in the next 2 days,